Akatoa na akatoa pia, hata hana moyo wa kutoa. Maandiko yanasema sadaka ya Abel ikakubalika. Ilipokubalika, maandiko yanasema anaongea na Kain, hajaongea na Abel. Anamwambia Kain, mchawi, dhambi iko mlangoni na kukotea. Kwani ungefanya mema singekubaliwa? Sasa umefanya mabaya, unamwazia ndugu yako mabaya. Mauti iko mlangoni na kukotea. Mungu anasema na Kain, kasoma hiyo habari. Maandiko yanasema akagaidi, akamdanganya ndugu yake, akamwambia twende tukatembee shambani. Kumbe ana agenda ya siri. Kuna watu uko nao wanakuonea wivu.
Kweli.
Na ngoja niseme, ukiona unapigwa vita, haupigwi vita bure.
Kweli.
Kuna kitu ulicho nacho ambacho unawazidi wengine.
Yeah.
Unajua hata ngoja niseme, hata nywele, hebu sema nywele. Hebu shika nywele chako, shika nywele.
Nywele.
Sema hata nywele.
Hata nywele.
Unaweza ukawa na nywele nzuri, umemzidi tu jirani yako. Vita, nywele tu.
Kweli.
Kiatu tu.
Vita.
Sura.
Vita.
Use mwenzako mwambie wivu wao itawarudia wao.
Wivu wao itawarudia wao.
Kwenye hii madhabahu nimefika kwenye ngome.
Yeah.
Sema hapa ndio mwisho wa kumaliza mambo.
Hapa ndio mwisho wa kumaliza mambo.
Biblia inasema Kaini akamwonea ndugu yake wivu. Alafu anamdanganya anampeleka shambani. Wangapi wamekudanganya wanakupeleka mpaka kwenye vikundi? Twende mama fulani, twende kaka fulani, tunakukopesha na mikopo. Usijali. Kumbe mbele wanakuwekea na mitego. Safari na utauza na hiyo nyumba. Ika na kufundisha vitu vyenye akili.
Yeah.
Ika, kuna watu wanakuja mbele yako kwa maneno matamu matamu sana. Wanaongea kama vile nyoka za kutoa, maneno ya kutoa nyoka pangoni.
Kweli.
Lakini mioyo yao wanavita na wewe. Kwenye midomo yao wana ladha nzuri.
Kweli.
Mioyo yao wana vita na wewe.
Yeah.
Leo Bwana akuonyeshe kabla hawajakurubuni. Leo Bwana akuonyeshe. Hebu sema leo waletwe kabla hawajaniingiza kwenye shimo.
Walete kabla hawajaniingiza kwenye shimo.
Alafu wanasema tumtegee, nemlete. Kishaingia, sasa pambana na hali yako mama. Pambana na hali yako, hata sisi tunapambana. Nataka leo na wewe uambie kujeni taratibu. Siri nimepewa kwenye madhabahu hii. Mfanya hivi, kuja taratibu leo.
Kuja taratibu leo.
Siri nimepewa kwamba simwamini mtu tena.
Siri nimemwamini mtu.
Tunasemaga hivi, usiwaamini watu, wapende watu. Lakini usiwaamini.
Kweli.
Usifanyeje?
Usimwamini.
Usifanyeje?
Usimwamini.
Usifanyeje?
Usimwamini.
Nikapata mke unayelala naye. Angalia anavyoniwaza vibaya. Kasome Biblia inavyosema. Anasema hata yule mwanamke ambaye anaweka kichwa chake kwenye kifua chako, anasema usimwamini. Nikakumbuka Biblia inasema mwili moja sio roho moja. Mwili moja sio roho moja. Uzi wewe. Hebu sema mwili moja sio roho. Wewe mfie. Bakiza nature. Uzi wewe. Kikaa na huo mwanaume bakiza nature. Kikaa na huo mwanamke bakiza nature. Usitoe yote utakwisha. Mimi siogopi kusema utakatwa shingo, utashangaa hiyo bomu itakuwa kama mbingilingili. Kwani tayari? Toa yote. Ndio maana kilichomuua Samsoni, katoa yote. Unakuwa young, sio gogo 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 gogo. Bakiza nature, bakiza hata mbili, mawe mawili ya kukulinda. Na mtu ameshanichukia, chukia. Chukia, umia, hiyo ndio ukweli. Biblia inasema kwamba usimwamini mtu ila wapende watu. Unasema huyu uliyemwamini ndio sasa hivi amekuwa jaribu kwako.
Kweli.
Huyu uliyemwamini ndio sasa hivi amekuumiza mpaka maumivu ulionao ndio sasa hivi unalia hapa.
Kabisa.
Kuna watu Mungu ananiambia leo kuna watu wana maumivu na aliyekuumiza ni mtu ambaye usingetegemea atakuumiza.
Kweli baba.
Lakini kama hautamwamini ukampenda, hata akikusema ai tumeshazoea, nilijua tu utafanya, kwa hiyo sina time. Hebu shika kiuno sema ya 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 ya. Wangapi uliwaamini ukawakopesha?
Wengi.
Wangapi uliwasaidia? Ndio waliosema kufa na lako wakatoa 50, wakakuacha kwenye moto. Hebu leo watangazia msamaha, alafu waambie hamjanimaliza bado, nina nguvu ya kupambana. Hebu leo watangazie msamaha, alafu waambie moto mlioniwashia nina uzima katika jina la Yesu. Ninaenda pia bado ng'ambo ya pili. Wangapi wanasema naenda ng'ambo ya pili?
Naenda ng'ambo ya pili.
Mama mwenzako usimwamini mtu.
Usimwamini mtu.
Kuna anayesema baba nisimwamini mume wangu sasa. Sijakwambia usimwamini, wewe mwamini, ila bakiza mawe matatu au mawili. Ili ikitokea nataka utokee ujihami. Bado. Unatoa siri yote. Wewe shosti unamaliza yote. Unaenda kuleta habari ya mume wako, atakumaliza asubuhi. Asubuhi. Asubuhi mama utaanza kulia. Ningejua. Ningejua. Jana ningevunja ndoa. Sasa hivi unaenda nasema nikupate mama bado. Guse mwenzako mwambie ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Nimeshika kiuno. Wangapi wanaamini watu sana? Hapana. Ngoja niseme, nikishajua ni mnafiki wangu, na hata wewe ukijua huyu ndio mnafiki wako, hata unapokuja kanisani usimwambie twende kanisa, nenda tu mwenyewe. Achana naye. Achana naye. Wakati mwingine ni wapendwa wako kanisani, takutumaini sina. Huko kanisani wanasema hello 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 hello, takutumaini sina. Wamekuchora. Yaani nakwambia ukweli, ingekuwaga mwili wa binadamu inachoreka, wengi hapa mngesoma vitu vya maajabu kwenye masura zao.
Kweli.
Ingekuwaga binadamu anatoboka, wengine sijui mngekuwa na mashimo sijui ni nini. Yaani hata mafufu wengine kichwa isingekuwepo. Lakini ashukuriwe Jehova Yawe. Wanapokusema unanawiri, wanapokusema ndio unapiga hatua, wanapokusema ndio unachanua. Ninaona watu kama 20 imani zao zimepanda, ziko viwango vya juu.
Amina, amina, amina.
Kuna mtu namuona katika ulimwengu anasema baba, afadhali tu leo nimekuja. Namuona anasema ilikuwa nastahili kuja kwenye, lakini afadhali leo nimekuja.
Amina.
Hii ya kwangu hii. Songa mbele sasa, songa mbele, songa
Mbele.
Wangapi wanasema leo napokea imani?
Amina.
Naomba nimalize ya mwisho. Mungu ana kawaida ya kuondoa wanafiki mbele yako kwanza, ndipo akubariki.
Kweli.
Mungu hawezi kukubariki alikwamba wanafiki bado wako kwenye mlango wako.
Amina.
Mungu anachofanya, anashughulikia kwanza wanaokuumiza.
Kweli.
Wakishakuacha ndipo anamleta mtu sahihi.
Amina.
Mungu hawezi kukuinua alikwamba mnafiki bado anafuatilia mambo yako. Maana akikuinua bado mnafiki ataharibu mlango yako.
Kweli.
Anachofanya, anaweza akamuondoa mbele yako. Anaweza akamuondoa kwa mambo mawili, anaweza akamrushia magonjwa hata kufuatilia mambo yako hawezi tena.
Yeah.
Anaweza akamuondoa kwenye ndoa akashangaa vita imetokea hata amsalimie. Na usiumie mtu asipokusalimia.
Amina. Kweli.
Kwani salamu za kupeleka mbinguni?
Hapana.
Lini hiyo salamu imekuongezea afya?
Hakuna.
Lini imekuletea debe ya unga?
Hakuna.
Lini imekununulia toyo?
Hakuna.
Lini imekusuka?
Hakuna.
Lini imekupikia chakula hiyo salamu? Imewahi kukuongezea nini?
Hamna.
Sasa kama ni mnafiki usiondoke. Go ahead.
Amina.
Enda. Sema forok.
Fara.
Forok ishia zako. Hebu sema leo wanafiki wote forok, forok.
Wanafiki wote fara, fara, fara.
Fanya hivi.
Akianza akasema, hey, tumemwacha, tunamtenga, utakoma. Atakuja kutupigia magoti.
Asubiri sana.
Waambie mtasubiri, mtakaa vikao, tapanda milima, taenda mabondeni, mtanikuta niko hapa.
Sana. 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 Sana.
Usiogope. Wakasema tutamtenga, tutaki, na wanategaga mitego.
Yes.
Si atakuwa na hiyo shughuli, si atakuwa, tutamwona atamuita nani? Mwambie waambie ni ngome, ni ngome. Watangazie ni ngome, ni namba ingine ikiwekwa faul mtafuta kwa mbele. Kuna watu wanakukejeli, wanakudharau, siku ya shughuli zao wanakupitia kama njia.
Kweli.
Tumesema tukueleze. Wamepanga kila kitu, wanakuja kueleza. Mwambie sipitiwage kama njia.
Ndio.
Nipe heshima zangu, nina pesa sina pesa, nipe heshima zangu.
Amen.
Mwache ushamba wa kwenda kukusanyiwa masahani, masufuria, karibu wetu unekupe nusu lita ya mafuta. Hata ushamba. Kuwa masikini jeuri. Unachokibeba ni cha thamani kuliko huyo jirani yako.
Mbele. Amen. Amen.
Na wakisema hatutaenda, waambie msije. Hakuna tembo ameshindwa kubeba meno yake.
Kweli.
Atasomeshaje?
Amen.
Atasomeshaje? Ataishije? Waambie siuhitaji msaada wenu. Mungu atainua watu ambao sio wa majirani, sio wa rafiki, atainua watu wengine pengine watakuja.
Amen.
Hebu mguse mwenzako kwenye shavu, mwambie pendeza basi.
Pendeza basi.
Piga makeup basi. Acha tu nicheke. Raha jipe mwenyewe. Raha jipe Na kila siku tu wananisema, wananisema, ameniita malaya, ameniita madeni, ameniita kitambi.
Mwenyewe.
Ngoja tu nikutane nao. Kila siku ni wa machozi. Futa machozi, kaa vizuri, songa.
Yeah. Mbele.
Wengine hata mmekonda hapa kwa sababu ya maneno.
Kweli.
Ukikumbuka tu roho, ukikumbuka tu roho, ya nini uishi maisha ya digidigi wakati ulionaye ni shujaa wa mashujaa? Hebu chukua andiko, sema nafuta machozi.
Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba. Amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba.
Alafu hebu jiangalie kwenye kioo, sema katika mtu aliyeumbwa ni mimi. Sema ni mimi. Hata ushamba, unajua kuna watu mawazo mabaya inawatesa, historia mbaya inawatesa. Mimi si ajabu hata mume wangu ameambua kwa sababu na makonda, si ajabu majirani wanachukia kwa sababu nimekonda. Acha ushamba, nenda kwenye kioo jiangalie. Tena piga ile sijui ile suruali sijui na ile nani, simama kama ni kaptula, simama. Sema katika mtu aliyeumbwa ni mimi.
Yes.
Katika mtu anayelipa duniani ni mimi.
Yes.
Katika mtu ambaye anastahili kuwa tajiri ni mimi. Katika mtu ambaye anafaa kufungua mashine za kusaga dabodabo ni mimi. Katika mtu ambaye anastahili kuwa na masaluni ya kutosha. Alafu unajiangalia kwenye kioo, kaa kama nusu saa unajitembeza.
Amen.
Hata kama una mdunduko sema na kiuno kimenyoka, lakini katika mtu mwenye mdunduko ni mimi. Pandisha, pandisha kidogo, unapandisha kwenye kioo. Angalia huyu amekonda, amekuwa misa, anasema mimi sina eti. Unayo, pandisha, sema inakuja.
Nani mwenye kuinua? Nani mwenye kubariki? Nani mwenye kusamehe? Nani mwenye kuponya magonjwa? Yesu tu. Yesu tu. Yesu tu. Yesu tu.
Jione wa thamani.
Amen.
Kabla sijasoma andiko la mwisho niingie kwenye maombi. Mimi ninajionaga ni wa thamani.
Kabisa.
Yaani huwa nikiwa naona hakuna mwanaume anayenikuta.
Amen.
Kwani unanionaje? Aya. Ni handsome. Miongoni mwa handsome nimo.
Amen.
Miongoni mwa watumishi wenye upako. Miongoni mwa matajiri nimo.
Amen.
Na sio leo tu. Jamani, nisikilize mimi baba yenu, na sio leo tu. Niliwahi kuwapa siri moja siku moja nilienda mahali. Hebu sema mahali.
Mahali.
Miaka ile nilikuwa natembea na baisikeli, nilikuwa nahubiri. Nikaenda, nilikuwa nimekonda, sio sasa hivi. Sasa hivi hata nimepungua pungua kwa sababu naomba sasa hivi nawaza kazi ya Mungu sana. Lakini itaisha.
Amen.
Nisukume kitabu, nataka nikisema hapa niwe kiuno. Sema amina kama unabarikiwa.
Amina.
Hebu mwambie mwenzako mwenye nyumba ndio huyo anakohoa.
Mwenye nyumba ndio huyo anakohoa.
Mwenye nyumba akiwepo panya akohoe. Nilienda mahali kulikuwa na mmoja ni tajiri, hebu sema tajiri. Tajiri. Biblia ikatazi kuna matajiri, lakini kuna matajiri wana mapepo, wanapata malizo kwa mapepo. Uzuri wa Mungu wetu akikubariki haina masharti.
Amen.
Wale wana masharti, akikosea tu moja imekula kwake, si ajabu atakufa.
Ndio.
Sisi tukibarikiwa na Bwana hakuna masharti. Ndio raha yetu, ndio raha ya Mungu wetu.
Amen. Amina.
Nikaenda kule, nilikuwa naendesha kabaisikeli cha baisikeli siku nataka nifufue baba lafu. Mama nataka nifufue baisikeli siku hizi. Siko jikoni, eh? Niko jikoni. Nataka siku hizi nifufue baisikeli. Leo nakuja nayo kanisani. Hamtaki. Hamtaki.
Hapana.
Yo, hamtaki niendeshe baisikeli.
Hapana.
Nataka niendeshe maprado eh.
Wewe.
Mwanangu nakutamkia na wewe shika fani. Futa vya kwako. Nikaenda na kabaisikeli, nilikuwa na kabegi moja nyekundu hivi. Nilikuwa naweka tu hapa hivi naweka hapa. Nikachanganya. Sasa yule mama mtoto wake amefaulu. Hebu sema amefaulu.
Amefaulu.
Nafikiri alifaulu form 4. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa aende form 6 anasubiri matokeo. Mama akasema nisifanye graduation shuleni, nikafanye nyumbani. Sitaki mambo ya shuleni. Akaanza kuwapa watu makadi. Unajua mahali penye pesa jamani inasumbua eh. Pesa inasumbua, lakini ukienda na shida hawakusaidii. Lakini akienda tajiri mwenzake atasaidiwa na watatoa mbele ya hadhara ya watu wengi waonekane wanatoa.
Ndio.
Mungu nisaidie. Mbona simalizi? Niache nini?
Hapana.
Nikaenda nikachanganya baisikeli yangu. Akaniambia mtu akiniona mahali nahubiri kwenye msiba. Miaka ile nilikuwa nahubiri kwenye msiba. Akaniambia mtumishi, nimeona uhubiri hubiri lakini nimekonda konda, lakini niko vizuri, ni handsome.
Amen.
Kitambi tu ndio sina lakini handsome. Hebu sema ni handsome. Nikamwambia mama ni wapi? Akaniambia ukija huku ni huku huku town, njoo tu nitakuelekeza. Nikamwambia sawa mama, naomba utanielekeza kwa simu. Kwa hiyo ikafika siku hiyo sina nauli. Nauli yangu na Prado yangu ni baisikeli ya gia titini. Napiga zile gia titini. Kama toyo sasa hivi, acha ushamba. Tulikotoka ni baisikeli ndio ilikuwa inavuma, sio toyo. Ilikuwa tukipeleka mahali kwa wasichana ni baisikeli, msichana akiona baisikeli ya gia anatetemeka, anatetemekea. Ndio huko tulikotoka, acha ushamba.
Amen.
Ile enzi yetu wanaijua. Tukisimamisha baisikeli sio Infonex, lakini baisikeli ya kike pamba moto. Ukisimama msichana anasema kaka, niambie sawa dadangu, mambo. Hata tukumbuke tulikotoka. Sema amina. Nikachanganya baisikeli, akaniambia njoo mahali fulani nitakupokea. Nikachanganya baisikeli sasa mimi nimewahi, alisema saa 7. Sasa mnajua mtumishi anawahi. Alafu nimesema naenda kwa tajiri. Kwa hiyo nikawahi. Kufika getini akafungua geti. Nikaingia geti lenyewe. Unaanza marumaru kuanzia getini. Nikaanza kukuta kuna magari mawili yamepaki. Kumbe ni wamama wako jikoni. Magari ya kifahari. Nikasema yes, kati ya mtu wa handsome na tajiri ni mimi. Ukiangalia kiatu kimekaa hivi. Lakini si najihami. Na kabegi changu tu nyekundu kiko hapa. Akitolewi. Nikaingia ndani, unavua viatu vyenyewe vya kwangu vinanuka na soksi zimetoboka. Lakini najihami, nasema kati ya tajiri ni mimi. Nikaingia ndani, si cheki, nikaingia ndani nikakaa kwenye kochi. Akaniambia karibu, akaja huyu mama. Mtumishi wa Mungu karibu, karibu jamani, hebu naomba unywe soda hii, tunasubiri wageni waje. Kumbe amealika watu sio chini ya 200. Ile nyumba yake ukiingia kwenye ile boma lake ni kama estate. Kuna sehemu ni kubwa hall. Nikakaa, mimi nakaa na relax maana ni mtumishi. Sasa hivi wataanza kunidharau.
Kaanza kuchukua kitu kioo kwenye ambayo ilikuwa kwenye pochi, nikajiangalia nikasema katika mtu mzuri ni mimi. Mtu ambaye ameumbika hakuna mfano wake. Tena mwenye sura ya kutisha kwa mapepo, kwa majini na wachawi na kila takataka. Halo! Watu wakaanza, mimi nikafikiri ni tafrija ndogo, watu wakaanza kuingia. Huyu mama ana hela. Wakaanza kuingia, wanaingia, mtu anaingia kitambi kiko hapa, mikono imekaa hivi. Haki ya Mungu sitasahau. Mama mmoja akaingia ameshiba, ana saa, hiyo saa iko kama hii, lakini saa yenyewe hapa sio tofauti na hii. Hiyo mkono imejaa, yani saa inafanya hivi. Yaani mkono yuko hivi. Alafu anatafuna baba. Anaingia ndani anamkuta kachalika amekaa. Akaja akampa baba fulani habari ya siku nyingi bwana, anampa mkono. Alafu anatoa mkono anasema jambo kijana, ananipa mkono hivi, yani kama chafa chafa, ananipitisha tu mkono. Nikasema si jambo, si jambo mheshimiwa. Wakaendelea kuja. Wakija tu nafikia hata sehemu wanisalimi, wanampa mkono, wanampa, naenda kukaa. Mama naye sasa kuona watu waheshimiwa wamejaza kwenye nyumba, akaingiza na kahofu. Hata aniite na mtumishi. Ikafika saa chakula kimeiva. Kimeiva chakula. Alafu anasema jamani, nimeandaa tafriji ndogo ya mtoto wangu, nimeona nisimfanyie shuleni, nije kumfanyia nyumbani, lakini kabla naomba nimshukuru Mungu alafu tuanze mtori. Mtori inaanza. Nyumba za kitajiri, mtori inaanzwa na vitu laini. Alafu baadaye tukishamaliza sherehe ya mtoto kutoa zawadi, tutakula chakula. Lakini hebu tuombe. Akaomba ya akaombe chakula. Watu wakanywa mtori wakamaliza. Hapo hapa mama ananipita anioni tena na nimeenda kwa ajili yake. Natoa kioo taratibu naiangalia. Alafu nafanya hivi nne nasema kati ya mtu bosi na mheshimiwa atakayepigiwa leo saluti ni mimi. Kati ya mtu ambaye ataheshimiwa ni mimi. Alafu najihami, nakaa kitajiri. Yaani sijui hata kuweka pose. Sasa unajua pose na hela zinaonekana tu, maana mtu akiweka mikono hivi mkono unajaa. Mimi nikifanya hivi mikono misi. Mwanangu liye misi, siku zinakuja utaitwa misi. Mwanangu nakwambia siku zinakuja hautaitwa misi tena, utaitwa bonge la mtu. Sema bonge la mtu. Akasema nina kijana nimemwandaa kamtumishi ka kijana, nataka tusome neno kwa kifupi alafu tuendelee na ibada yetu. Wakaanza kuangalia na mtumishi nani? Kwa sababu kwanza wanidhaminiki. Nimevaa tu kashati nimechomeka. Basi akasema karibu kijana, sio mtumishi tena, hiyo heshima aliyokuwa unanipa imepotea. Kijana, soma kwa kifupi. Nikasema asante mama. Leo mtamjua kwamba mimi ni nani. Patachimbika hii nyumba leo. Patachimbika leo. Nikaanza kuhubiri, nikafungua neno, nikaanza kusema. Hakuna mic pale. Baadaye wakafungulia sabufa, wakaleta kama mic. Sabufa yao ni kubwa. So hizi sabufa zetu ni kubwa. Wewe kaleta kasichungia kwa sababu watu ni wengi wasikii. Sasa lakini hiyo mic imeletwa baada ya kuwa ninahubiri, alafu nikihubiri, unasema mtu anasema ushaona watu wanahubiri anafanya hivi. Elewa kitu kinaingia. Sasa watu ni wengi wanasema mama fulani, mpe huyo mtumishi maana maneno yake yananiingia. Sasa hivi siitwi Ngayoni, siitwi kijana.
Amen.
Naitwa mpe huyo mtumishi akaitwa. Akaitwa cho cho cho. Hivi ufunguliwe sasa haina mic alafu ufungulie maana tunataka kusikia, maana sauti yake ni ndogo itufikie. Anafika anasema anachoka. Ikafunguliwa mara moja, mtumishi wa Mungu chukua mic. Nikaanza kusema, nikaanza kuhubiri. Sasa nikisema kitu ni mtu anamlenga. Nikisema kitu nasema maisha ya mtu.
Amen.
Nikisema kitu nasema maisha ya mtu. Nikisema kitu nasema maisha ya mtu. Nikisema kitu nasema maisha ya mtu. Mama mmoja ambaye alikuja anatafuta publish, akatema publish. Yaani publish ikatoka yenyewe mdomoni.
Amen.
Sitasahau siku hiyo. Akatema akasema akatoa njivu. Mwingine kule, nikaona baba mmoja anasema ya kwangu hii. Sema baba, sema maana ni mimi. Nikasema nilipo na sana naingia nikasema dunga ndrumaisi. Bado ya minyo.
Tumebarikiwa. Haya, mnataka wangapi wanataka kumpa Yesu wangapi wanataka niwaombee matatizo yao yaishe nilivyosema? Yule mama akasema, yote uliosema ni mimi, ni mimi, ni mimi kabisa. Nikamwambia apige line hapa. Piga line hapa. Wakapiga mstari sasa.
Amen.
Nikasema naanza na mtoto anaye graduate hapo katikati. Mama mwenye nyumba amechoka na kilia, mtumishi wa Mungu. Heshima imekuja, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Heshima imekuja. Lakini kumekuja baada ya kudharauliwa nikajihami.
Kabisa.
Wakati wanakudharau jihami.
Amen.
Wakati wanakusema jihami. Wakati wanakukataa jikubali wewe.
Amen.
Utakapojikubali utashinda.
Amen.
Utakapojiona uwezi utashindwa.
Amen.
Nikaanza kuomba katika jina la Yesu, mapepo majini niliyosema nikaanza kulipua. Yule mama alikuwa anatafuna baba, ni mkubwa mamangu, hajawahi kuja mtu kama yule kanisani hapa. Yaani akilala tumbo liko hivi. Mbele ya pepo hakuna cha tumbo. Aliruka yani na mkono sasa umeshiba. Hiyo saa akapiga na vioo vya nyumba parararara. Kioo ikapasuka, nikasema yes, heshima itakuja.
Amen.
Yule mtoto aliyekuwa na grade kalipuka, nika baharini, nilikuwa namtoa mama siku, akasema yo nini kiko hapa? Baba moja akaruka na garagara, akasema garagara. Mwingine akadondoka anapiga hivi akapasua, tingeza pasua, nyesi matajiri pasua. Mimi nikimaliza naondoka zangu. Yule aliyekuwa na mdharau kaleta utajiri, kapasua pasua vitu vyenu.
Amen.
Mwingine akaruka akakanyaga na hiyo stendi ya meza ya TV, kasema kanyaga mama, ni wapi? Kanisa yote. Sina shida. Silikuwa nadharauliwa. Alipokuwa nyumba mwingine anatapika, mwingine amekufa, mwingine amefia kwenye makochi, mwingine chini ya kitanda ameenda, mwingine wamekimbilia sebuleni. Basi nikasema Yesu, kama mama, nashukuru watu wako wamelala chini. Katoto chake kako pale anasema mama, nitakuchinja leo. Utaelewa niko baharini. Hata jana tulikutokea kwenye ndoto sisi kunyongwa, akasema jana kweli nilinyongwa mpaka nalia usiku. Ni nini? Mtoto wake sasa yuko nyumba ikachafuka. Wala ambao walikuwa wakaangalia tu, jamani, huyu mtu ni wa namna gani? Mmoja alitoka duki akawasha gari. Akasema
Amen.
mama, sasa mama nimemaliza ibada. Mtumishi unaniacha watu wame maiti, maiti, maiti. Mtumishi, nitakusafirisha, nitakupa hela, usiniache. Hii nyumba naona kero, usiniache. Heshima ikafanyaje?
Ikarudi.
Heshima ikajaje? Mwanangu, kama mimi ni baba yako, heshima ije kwako. Mahali ulikodharauliwa heshima ije. Nisoma andiko moja niache, nitamaliza na hii. Kitabu cha Waebrania. Waebrania 11:29-31. Mtu mmoja nisomee 11:29-31. Nisoma haraka, nataka niachilie upako hapa. Kuna watu watainuka viwango vingine. Kuna watu wataenda viwango vingine. Hebu soma haraka. Kwa imani, hebu sema kwa imani. Wangapi leo wana imani mahali hapa? Unajua kuna watu wanatamani kuja tu kunieleza matatizo. Kuna mtu amenipigia kutoka simu Mererani. Ananiambia bana, wewe fika tu. Kuna watu mlipofika hapa hata sijawekea mikono. Kuna wengine mlipofika hapa mlipokea mahitaji yenu huko huko. Hata wengine walipokea wajaza kushukuru, wanakuja kutuma message. Kuna juzi nimekutana na mmoja pale, nikamwambia ananiambia, mchungaji, Bwana asifiwe. Nikamwambia amina. Na naenda nikamwambia mbona ni kama unifahamu? Nikamwambia sikufahamu kweli. Akaniambia nina miaka miwili sijaja kwenye huduma yako, lakini nilikuja mwaka juzi nilikuwa na matatizo kweli. Nimekanyaga tu kwako, sijaongea na wewe, sijazungumza na wewe, nimedaka ibadani, nimepona mpaka na sasa. Niko shwari kuu. Kumbe kuna watu wanakuja na imani yao hapa. Wangapi leo wamekuja na imani hawataki niwaguse?
Amen.
Kuna watu wana imani milango itafunguka wakitoka hapa. Hebu sema imani. Wangapi wanaamini watakaponigusa watasikia nguvu inawaingia?
Amina, amina, amina.
Uko tayari kuvuta nguvu ya Mungu ndani yangu?
Amen.
Hautanizoea?
Hapana.
Haujaja kwa mazoea?
Hapana.
Kama umekuja kwa imani leo sema, Baba akianza maombi nataka nione hiyo nguvu. Kama una imani utashangaa kuna vitu vinatoka kwa kuja kwako.
Wengine mtashangaa mnadondoka bila kujua unadondokaje.
Mm.
Yule mwanamke alishangaa magonjwa yamefanyaje? Kushika fadhi tu. Wakati mwingine kuombea sadaka na kumshika mtumishi wa Mungu ni njia mojawapo ya kumtoa nguvu.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amina.
Sadaka hii kama sadaka. Sasa kuna watu wanafikiri kwenda mikono mtupu kwa mtumishi wa Mungu ni nani? Sauli alienda kwa nabii Samuel akasema siendi mikono mitupu. Alipomgusa mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema mbingu zikafunguka kwa ajili ya unabii wake. Namna ya kumtoa mtumishi wa Mungu wakati mwingine nguvu zije kwako za uponyaji, penda kumgusa.
Amina.
Mguse kwa imani, mguse kwa matoleo.
Amen.
Ni njia mojawapo ya kuvuka. Hebu sema njia mojawapo ya kuvuka.
Njia mojawapo ya kuvuka
Hakuna mahali Biblia inasema Yesu nguvu zilimtoka zaidi ya mwanamke. Sasa anasema kwa imani. Hebu sema kwa imani.
kwa imani.
Rejea tena, soma tena.
Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu
Ehe. Wakapita kati ya bahari ya Shamu. Kuna watu leo mtapita katikati ya mapito kwa imani.
kama katika nchi kavu,
Amen.
Bahari ya Shamu mtakanyaga kwa imani.
Amen.
Ehe.
kama katika nchi kavu.
Kama katika nchi kavu.
Kavu. Wamisri walipojaribu kufanya vivyo wakatoswa.
Wamisri walipojaribu, ehe, wakatozwa, wakazama.
Kwa imani kuta za Yeriko,
Kwa imani ziko kuta ziko ndani yako mwanangu, leo zitaanguka.
Amen.
Ziko kuta kwenye ndoa zitaanguka.
Amen.
Maliza mstari ule wa mwisho.
anasema kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7.
Ehe. Ehe.
Kwa imani Rahabu
Kwa imani Rahabu, hebu sema Rahabu.
Rahabu.
Sema Rahabu yule kahaba.
Rahabu.
yule kahaba
Hebu sema yule kahaba. Yule kahaba naye yumo.
hakuangamia.
Mm.
Aliitwa kahaba, change mind.
Amen.
Aliitwa madeni, change mind.
Amen.